Asante sana Profesa kwa mchango wako mzuri na kwa kuzingatia muda. Tunaendelea, Mheshimiwa Magreth Simwanza Sitta, atafuatana Mheshimiwa Felista Bura na Mheshimiwa Edward Mwalongo ajiandae.
Tachangia tu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyoko mezani. La kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai, lakini la pili nawashukuru sana wananchi wa Urambo kwa kunipa ushirikiano wakati wote. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kipekee kuwashukuru Wizara ya Maji ikiongozwa na Profesa Mbarawa, Mheshimiwa Aweso, Katibu Mkuu Mkumbo, naibu wake na watendaji wote. Kwa kweli kazi wanachapa. Na watakieni kila la heri, muendelee kuchapa kazi, kazi mnaiweza. Kitu kikubwa ni kuwezeshwa kifedha tu. Ni uhakika usiopingika kwamba chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli kazi inafanyika katika Wizara ya Maji. Hongereni sana. Sasa kwa niaba ya wananchi wa Urambo nichukue nafasi hii kushukuru sana wizara kwa kuniwezesha au kwa kutuwezesha sisi watu wa Urambo kuingiza katika mradi wa maji kutoka Lake Victoria. Nawashukuru sana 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 kwa sababu tulikwenda sisi kwenye mto Malagarasi tukaona umbali ulioko kutoka Malagarasi mpaka Urambo, alafu pia na mwinuko wa nchi. Kwa kweli tunashukuru kwamba tunapata maji kutoka Lake Victoria kwa sababu ni kilomita 90 tu kutoka Tabora. Tunawashukuru sana sana sana. Swali moja tu ambalo ningeomba mnijibu kwa niaba ya wananchi wa Urambo wakati wa kuhitimisha ni kwamba sasa huu mradi wa maji kutoka Lake Victoria ni wa mwaka gani wa fedha, ili na sisi tuishi kwa matumaini. Kwa hiyo tutashukuru sana kujua ni lini tunapata maji kutoka Lake Victoria, mwaka gani wa fedha. Lakini sasa kwa kuwa Urambo kuna shida kubwa sana ya maji, kwa kweli nikiulizwa mimi wakati wowote kipaumbele au shida kubwa inayowakabili wananchi wa Urambo, la kwanza nitasema maji, kwa sababu sisi water table imeshuka, yani maji yameshuka chini sana, kwa hiyo ni vigumu kupata maji, lakini hakuna njia ingine ambayo inaweza kutuwezesha kupata maji kipindi hiki ambako tunasubiri mradi wa kutoka Lake Victoria isipokuwa visima. Kwa hiyo naomba sana Wizara ya Fedha, kwa mwaka wa fedha 2018/19 tulitengewa fedha kama milioni 620 kwa ajili ya kujenga visima 30 katika vijiji. Tunaomba mtuwezeshe hilo kwa sababu naanza kuwa natetemeka kidogo kwa kuwa sasa hivi tayari tuko mwezi Mei na bado fedha zitatoka. Na uzuri wetu sasa sisi watu wa Urambo tuliipa wakala wa serikali DCA kuchimba visima. Kwa hiyo tutashukuru tukipata hiyo milioni 620 ili DCCA iweze kuchimba visima 30 kwenye vijiji, wananchi waweze kupata maji wakati tunasubiri mradi mkubwa wa maji kutoka Lake Victoria. Lakini wakati huo mjini Urambo kuna shida ya maji sana na mtandao mzima wa maji katika mji wa Urambo. Kwa hiyo tunaomba pia katika mwaka huu wa fedha 18/19 tuliomba na tukaahidiwa kupata milioni 429 ili tuchimbe visima mjini Urambo, lakini pia tuweze kurekebisha miundombinu. Tutashukuru sana Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla mkitupa fedha hizo ili tuweze kupata maji kwa njia ya visima wakati tukisubiri mradi mkubwa kutoka Lake Victoria. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata bahati na mimi ni mojawapo nilipata bahati kwenda Bermuda ambao ni kisiwa kusini mwa Amerika ya Kusini, kusini mwa Amerika ya Kusini. Jambo ambalo nilijifunza mimi nilikuwa naomba nilitoe hapa ni kwamba wao wamegundua kwamba nchi yao hawawezi kupata maji mazuri. Kwa hiyo wakajiwekea wenyewe katika sheria yao kwamba yeyote anayeomba kibali cha kujenga kwanza wanakagua kama ameweka muundombinu wa kuvuna maji. Mimi niona ni jambo zuri sana. Lakini kwetu sisi kwa sababu bado halijaweka katika sheria na utaratibu wa ujenzi kwamba lazima mtu anapojenga nyumba aweke miundombinu ya kuvuna maji, mimi ningeomba ianzie na shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule zetu nyingi zinapojengwa huwa hakuna sehemu wanazojenga maji huwa ni haba. Kwa hiyo utakuta watoto barabarani wanatembea na chupa, wanatembea na vidumu vya maji. Mimi nilikuwa nafikiria niombe serikali kwa sababu serikali ni moja, wataweza kushirikiana na wenzao Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI kuona je, waweke sharti gani kwa watu wanaojenga shule ili miundombinu ya kukusanya maji iwepo.
Mheshimiwa, inawezekana, kwa sababu bila maji tunashindwa hata sisi waheshimiwa wabunge. Sisi waheshimiwa wabunge kwa kushirikiana na Mheshimiwa Spika tumeendesha zoezi zuri sana la uchangiaji wa vyoo ili watoto wa kike wapate vyoo vya kuwahifadhi, lakini katika ramani ile ambayo tulipendekeza inaonyesha lazima kuwe na maji, na njia pekee ambayo inaweza kutuhakikishia upatikanaji wa maji ni kuweka miundombinu ya ukusanyaji wa maji ya mvua. Na kwa hiyo naunga mkono kamati ya kilimo, uvuvi na